Unastahili kuabudiwa, unastahili, yeah, unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili, unastahili wewe,
Unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa,
unastahili wewe,
unastahili,
unastahili,
unastahili kuabudiwa,
unastahili,
unastahili
unastahili Yesu,
unastahili,
unastahili Yesu, ni nani kama wewe?
unastahili,
Unastahili wewe,
unastahili
unastahili wewe,
unastahili,
unastahili wewe, unastahili Yesu,
unastahili, unastahili,
unastahili wewe,
unastahili wewe Yesu, unastahili,
unastahili.
unastahili.
Oh, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana,
Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe,
ni wewe Bwana, ni wewe Yesu, tuko mbele zako jioni ya leo. Oh, ni wewe,
ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana,
ni wewe tunakutazama, tukuangalia wewe, ni wewe, ni wewe,
ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana,
wewe mwenye nguvu, heshima na mamlaka na adama zote. Yesu ni wewe, ni wewe,
ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana,
Unayetosha, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana.
Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Asante, ni heshima yangu sasa nimkaribishe Pastor Richard kwa ajili ya kumleta Bishop Daktari Jennifer Koma. Karibu sana mtumishi wa Mungu. Hawa ni watoto wa baba mmoja, wanafanana kweli kweli.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hebu punga mkono moja hewani nisikie haleluya, haleluya. Kama una furaha nisikie amen. Hebu mgonge jirani yako mwambie leo ni leo. Mgonge tena jirani yako mwambie leo ni leo. Nisikie vigelegele kwa Bwana tena jioni ya leo ndani ya viwanja hivi vya Relini. Ninaona neema ya Bwana ambayo si ya kawaida iko juu yako tayari. Nisikie amen. Kama unaamini leo ni siku ya baraka, nisikie amen. Kama unaamini siku yako ya muujiza, nisikie amen. Kama unaamini leo ni siku yako ya kupiga hatua njema, nisikie amen. Nisikie amen. Mwambie jirani yako leo ni siku yako ya muujiza. Mwambie tena leo ni siku yako ya muujiza. Na wewe ambao unasikia sauti hii, kama uko mbali, ninakukaribisha sasa uanze kusogea kwenye viwanja hivi, kwa maana iko neema, iko baraka kwa ajili yako.
Maana Mungu lazima atagusa maisha yako, maana Mungu atageuza historia yako, maana Mungu ataachilia neema ambayo si ya kawaida kwa ajili yako. Uanze kusogea, maana moto tayari umewaka. Haleluya. Basi nichukue nafasi hii kama ulivyotambulishwa na mtumishi wa Bwana MC wetu, naitwa Pastor Richard. Kwa kweli natamani angalau pasipo kuchelewesha muda nitamkaribisha Bishop Jennifer ambaye ni mwakilishi wa Bishop Dastani Maboya, angalau atamke neno la baraka juu yako na aweze kufungua huu mkutano kwa baraka. Kama uko tayari, hebu piga makofi na vigelegele napomkaribisha Bishop. Angalau piga makofi na vigelegele kwa Bwana. Karibu sana Bishop. Amen.
Haleluya, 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 haleluya. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani nilitegemea kwamba sasa hivi kungekuwa kuna ambulance ziko hapa na wagonjwa wametolewa hospitali, maana huyu anayekuja kusimama hapa baada ya dakika chache, haleluya, anaitwa Jeremiah Moto, Omoto. Kwa Kiswahili tuseme moto, haleluya. Na nataka nikuambie kwamba moto utashuka mahali hapa ambao sio kawaida, sio ule uliouzoea. Unaweza ukaenda kwenye simu yako, andika jina lake, alafu angalia kile utakachokutana nacho. Yaani kikawaida palitakiwa hapa pawe na wagonjwa wale ambaye hawawezi, wale waliopooza, waliopindapinda, vipofu, wote walitakiwa waweko mahali hapa siku hii ya leo. Ni mtumishi wa Mungu ambaye ni mkubwa, ni mtumishi wa Mungu ambaye anaheshimika duniani, haleluya. Ni mtumishi ambaye anafanya mikutano mikubwa, lakini Tanzania hatumjui, lakini ukimwangalia kwenye simu yako utamuona. Na mimi ninajua kwamba siku ya leo sio siku ya kawaida, na mgonjwa yoyote aliyofika mahali hapa, lile neno ambalo Ayubu alilinena, Ayubu alinena akasema hivi: mkombozi wangu yu hai, mimi mwenyewe na sio mwingine nitamuona kwa macho, nitamuona kwa macho hapa hapa duniani. Sasa mgeukie jirani yako, mwambie hapa hapa uwanjani leo, mwambie hapa hapa uwanjani leo utamuona Mungu akinyanyua viwete, utamuona Mungu akifungua macho, utaona Mungu akifungua kazi za watu zilizofungwa, maana Mungu ameshuka Arusha kupitia mtumishi wake. Haleluya. Nataka nilete salamu kutoka kwa mtumishi wa Mungu Mtume Daktari Dunstan Haule Maboya. Alitakiwa aweko mahali hapa, ni kwa sababu zilizokuwa nje ya uwezo hataweza kuwepo, lakini pamoja na yote tusijisikie vibaya, maana hii siku sio ya kwake, hii siku ni ya Jeremiah Omoto ambaye ni nabii wa Mungu ambaye Mungu amemleta katika kipindi hichi. Lakini pia ukikaa tu, nikimaliza kuomba, ninaomba mtumie mtu message, mwambie naona kama unakosa, ni siku 4 tu, kama unaweza kuja chukua bodaboda njoo, kama unaweza kukimbia kwenye basi njoo, maana hizi siku zikipita ndo zimepita, utasema ningelijua. Na ninajua baada ya dakika chache utasema ningelijua, ningekuja na nyumba yangu yote, ningelijua ningekuja na marafiki zangu wote. Lakini haujachelewa, tuma message, maana hakuna mgonjwa atakayebaki mahali hapa siku ya leo. Tuna ujasiri wa kusema hivyo, hakuna mgonjwa atakayebaki mahali hapa. Haijalishi ni kansa, haijalishi ni kisukari, haijalishi ni pressure. Nataka nikwambie leo hakuna ugonjwa utakaobaki kwenye hivi viwanja. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai, Mungu unayeweza, Mungu unayetenda, Mungu ambaye ulitembea Bwana, viwete wakatembea, viziwi wakaona, hata maiti zikafufuka. Baba, katika jina la Yesu, neno lako linasema wewe ni yule jana, leo na hata milele, na sisi tunajua tunatembea katika umilele huo Kwa hiyo Mungu uko mahali hapa, nasi tunakaribisha uwepo wako mahali hapa. Zungumza Bwana na kila aliyoko mahali hapa Bwana, gusa kila mmoja aliyoko mahali hapa, ponya kila aliyoko mahali hapa, achilia nguvu zako na uweza wako Roho Mtakatifu, ile nguvu iliyomfufua Kristo katika wafu ikahuishe miili yote iliyokuwa katika hali ya kuharibika siku ya leo Baba, katika jina la Yesu Kristo. Nami kwa mamlaka ulionipa ninatangaza uponyaji kwenye hivi viwanja, ninatangaza vipofu kuona, ninatangaza viwete kutembea, ninatangaza wafu kufufuliwa kama atakuja aliyekufa, ninatangaza kazi na biashara kufunguliwa katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, ninatangaza mkutano huu umefunguliwa. Amen. Ninaomba nimkaribishe pastor kutoka Nigeria. May I invite the pastor from Nigeria, please? Can you come?
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Is there a believer in the house?
Yes.
Is there a believer in the house?
Je, kuna mwamini katika nyumba ya Bwana?
If there is a believer in the house, praise the Lord.
Kama kuna mwamini ndani ya nyumba ya Bwana, sema Bwana Yesu asifiwe.
After this program,
Baada ya hii ratiba,
the God of Senior Prophet Jeremiah
mtumishi wa Mungu Nabii Jeremia
is going to transform.
ataenda kubadilisha maisha ya mtu. Naomba mic iweke vizuri, mtu wa mic.
I don't know.
Mimi sijui ni nani anaenda kubadilishwa. Continue with this. This is the one. It's okay, it's okay.
I said it again.
Nasema tena,
After this program,
baada ya ratiba hii ya leo,
the God of my father, the God of your father,
Mungu wa baba yangu, Baba Mungu wa baba yako wewe, Mungu wa mchungaji nabii kiongozi Jeremia
the God of Senior Prophet Jeremiah Omoto Fufeyin is going to transform somebody's life.
ataenda kubadilisha maisha ya mtu.
I don't know who is that person.
Mimi simjui huyo mtu ni nani.
If you know that you are the person, make a joyful noise.
Kama wewe ndio yule mtu, piga kelele juu.
I am standing here today
Ninasimama hapa leo hii
in the name of our Lord and Savior Jesus Christ
katika jina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo,
in order to pray with you.
ili pamoja niweze kuomba pamoja na wewe.
There is nothing prayer cannot do.
Kuna vitu ambavyo vingi ambavyo vinaweza kwenda kufanyika,
No matter the circumstances,
haijalishi ni hali gani.
if you can pray, God is available to hear you.
Kama unaweza kuomba, Mungu anapatikana kwako kukusikia.
Am I talking to somebody?
Sijui ninaongea na mtu.
God will never involve himself
Mungu hawezi kuingilia mambo yako katika shughuli yoyote ya kwako
in a business that he is not invited.
ambayo yeye Mungu hajaalikwa kwenye hiyo shughuli.
When you invite God
Unapomwalika Mungu
into your situation,
katika hali unayopitia,
that is when God will take charge.
hapo ndio Mungu anapochukua nafasi katika hilo shida yako.
I know you are here today because you are tired of your situation.
Ninajua uko hapa leo kwa sababu umechoka katika kila hali unayopitia.
But I am telling you here today, every challenge that brought you to this program,
Ninakwambia leo hii, kila changamoto ambayo imekuleta hapa, Mungu Mwenyezi atachukua kila changamoto yako.
the Almighty God will take away your challenges. If you believe that, make a joyful noise.
Kila muamini aseme piga kelele kwa Bwana.
Are you ready to pray with me?
Je, mko tayari kuomba pamoja na mimi?
Any moment from now,
Muda wowote kuanzia sasa,
the man of God,
mtumishi wa Mungu
the oracle of God,
yule aliyebeba utukufu wa Mungu,
Senior Prophet Jeremiah Omoto Fufeyin,
mtumishi wa Mungu Nabii Omoto Jeremia Omoto Fufeyin
is coming to mount the pulpit.
atakuja hapa kwenye hii madhabahu.
Are you happy to see Papa J?
Je, mko na furaha kumpokea Papa?
Are you happy to see the 111?
Je, mko tayari kumsubia mtumishi wa Mungu?
Are you happy to see Jeremiah Omoto Fufeyin?
Yeye jenerali, kama una furaha piga kelele.
If you're happy, make a joyful. I want to pray with you now.
Nataka niombe pamoja na wewe.
Let me tell you something.
Acha nikwambie jambo.
God
Mungu
walk with those that will believe in him.
wanafanya kazi au anatembea na watu ambao wanamwamini yeye.
God walk with those
Mungu anatembea na wale
whom have total belief in him.
ambao wanamwamini asilimia zote.
What do I mean by total belief?
Nini ina maana hii kwamba anamwamini asilimia zote?
A believer that walks with fear.
Yule mwamini anayetembea na hofu,
A believer that walks with fear.
yule mwamini anayetembea na hofu ya Mungu, wewe sio mwamini wa asilimia zote.
You are not a total believer. Jesus said, the word of God said, in the book of Isaiah
Yesu Kristo amesema, neno la Mungu linasema katika kitabu cha Isaya,
41 verse 10.
sura ile ya Isaya sura 41 mstari wa 10.
I repeat again.
Ninarudia tena
In the book of Isaiah
katika kitabu cha Isaya
41 verse 10.
sura ya 41 mstari wa 10.
Let my brother read it.
Acha nisome kama ilivyoandikwa kwa Kiingereza na Kiswahili na tutaweza kuanza maombi.
Then we start the prayer. Read it, sir.
Isaiah chapter 41 verse 10.
Go ahead.
Fear thou not,
Fear thou not,
usiogope, for I am with thee,
for I am with you.
kwa maana ni pamoja nawe.
Who is with you?
Nani yuko pamoja nawe?
Who is with you?
Nani yuko pamoja na wewe?
Somebody say, God is with me.
Sema mtu mmoja, Mungu yuko pamoja na mimi.
Say, God is with me.
Sema Mungu yuko pamoja na mimi.
I fear no evil.
Mimi siogopi uovu wowote.
I fear no Satan.
Siogopi ibilisi yoyote.
I fear no witches.
Siogopi wachawi wowote.
I fear no wizard.
Siogopi watu wote wasoma nyota, kwa sababu Mungu yuko pamoja na mimi.
Because God is with. Go ahead.
Ninaendelea. I will help thee.
I will help thee. God, wait, wait, wait.
Nitakuwa pamoja na wewe.
God said he will help you.
Mungu anasema nitakusaidia wewe unapopitia katika magumu, atakusaidia.
When you are in trouble, he will help you. When you are in pain, he will help you.
Unapokuwa katika maumivu, atakusaidia.
When you are in tears, today God will help somebody's life in Jesus' name.
Wakati uko katika majonzi. Kwa hiyo Mungu ataenda kumgusa maisha ya mtu leo katika jina la Yesu.
If you know that God will help you, shout a better amen.
Kama unaamini hivyo, piga amina kubwa.
Finish it.
Sema, I will uphold thee with the right hand of my righteousness. Nitakushika na mkono wangu wa haki.
Thank you very much.
Asante sana.
Put your hands together for Jesus.
Naomba mpigie makofi Yesu Kristo.
Permit me,
Niruhusuni,
I will come down to pray together with you.
nitakuja hapo kuomba pamoja na nyie.
Prayer is meant for those who have determination.
Maombi yamewekwa kwa ajili ya wale ambao wanatazama nini kiko mbele yao.
Prayer is meant for those
Maombi nimekutana kwa wale ambao wamechoka katika zile hali walizokuwa nazo na wanataka kuona mkono wa Mungu juu ya maisha yao.
who are tired of their situation and they want to see the hand of God upon their life. Prayer is meant for those people.
Kwa hiyo maombi ni yako kwa ajili ya watu hao.
If you quiet, God will do nothing.
Kama ukikaa kimya, Mungu hawezi kufanya lolote.
But if you say something, God will do something.
Kama utafungua kinywa chako na kusema kitu, Mungu atafanya kitu.
Can I pray with you now?
Naweza nikaomba pamoja na nyie watumishi wote hapa.
Can I pray with you now?
Ninaweza nikaomba pamoja na nyie.
I don't know if can they help you with a microphone that you can,
Naomba mic, watu wa sound, mic,
so that you can come together.
ili tuweze kushuka pamoja.
Can they help you with mic? The first mic was cutting. That's why we sent it back. Then you will be using this microphone here.
Okay.
When they bring the microphone, then you join me down. Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Someone say, by fire, by force.
Sema kwa moto na kwa kusukuma.
Say, by fire, by force.
Sema kwa moto na kwa kusukuma.
I must take what belongs to me.
Lazima nichukue kilichokuwa changu.
Are you ready to take what belongs to you?
Je, unataka kuchukua hiyo baraka yako leo?
Do it like this.
Nafanya hivi, leta, futa, futa, kwa moto na kwa nguvu yote.
Say, by fire, by force. By fire, by thunder.
Kwa moto na kwa nguvu zote nachukua.
I must take what belongs to me.
Nachukua kile kilicho changu.
Are you ready to take what belongs to you?
Je, uko tayari kuchukua kilichokuwa chako?
Say, Jesus Christ.
Sema Yesu.
Say, Jesus Christ.
Sema Yesu Kristo.
Arise with your power.
Inuka na nguvu zako.
Any altar of darkness,
Kila nyie ufalme wa giza
they are calling my name.
wanaita
They are calling my children's name.
Wanaita jina la watoto wangu.
You, the altar of darkness. As I clap my hands, I begin to pray.
Wakati ninapiga makofi, endelea kuomba.
Catch fire!
Omba, omba, sema moto, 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 omba, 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 omba.
Open your mouth and begin to pray. Catch fire, catch fire, catch fire. Any altar of darkness, as I clap my hands and pray, let the altar of darkness catch fire. Open your mouth and begin to pray. Open your mouth and begin to pray. Clap your hands and catch fire. Open your mouth and begin to pray. Clap your hands and begin to pray.
Piga makofi, endelea kuomba mtumishi wa Mungu.
Clap your hands and begin to pray. Clap your hands and begin to pray. Open your mouth and begin to pray.
Hapo ulipo, piga makofi, endelea kuomba, omba, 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 omba.
Open your mouth and begin to pray.
Omba mtumishi wa Bwana.
Open your mouth and pray.
Nataka uendelee kuomba.
Open your mouth and pray.
Omba, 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 omba. Kila mtu asimame katika uwanja.
Open your mouth and pray.
Omba, omba, omba.
Open your mouth and begin to pray.
Fungua kinywa chako, omba. Kila mtu aombe.
Open your mouth and begin to pray.
Fungua kinywa chako. Wewe uliyekaa simama.
In Jesus' mighty name we pray.
Omba. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba.
Did you know your name?
Je, umejua jina lako?
Did you know your name?
Je, umelijua jina lako?
If you know your name, respond to me. Say, yes, man of God, I know my name.
Kama unalijua jina lako sema ndio mtumishi wa Mungu, ninalijua jina langu.
Did you know your name?
Je, unalijua jina lako?
Let me ask somebody.
Acha nimuulize mtu.
For in case you don't know my name,
Labda unaweza usijue jina langu.
my name is called Pastor Andy.
Jina langu naitwa Mchungaji Andy.
In case you forget your name, during the course of this prayer, you can call my name.
Kama ukisahau jina lako kwa sababu ya haya maombi, unaweza ukaita jina langu mimi.
But if you do not forget your name, call your name.
Kama hujalisahau jina lako mwenyewe, jiitie jina lako wewe.
Am I talking to somebody?
Sijui naongea na mtu.
What is your name?
Jina lako nani?
I?
Upe
Pope. What is your name?
Wewe jina lako Gideon.
Gideon
Gideon. What is your name?
Jina lako nani?
Godfrey.
Okay. What is your name, Daddy?
Jina lako nini?
Okay.
Ndio.
It means everybody knows their name.
Kina maana kila mtu hapa anajijua jina lake.
Am I right?
Sijui niko sahihi?
You will call your name 3 times.
Utaliita jina lako ambalo unajiita mara ya tatu.
And you will begin to pray that anything belongs to Pastor Andy
Na utaanza kuomba kwamba chochote kinachonihusu mimi Mchungaji Stewart,
in the hands of the wicked ones,
katika nguvu za wale wenye uovu, ninachukua kwa nguvu zote.
I take it by force. Am I talking to somebody?
Sijui ninaongea na mtu.
If your anointing is in the hands of the wicked ones, take your anointing by force.
Kama una upako, kama upako wako uko kwa watu waovu, chukua upako wako kwa nguvu.
If your riches is in the hands of the wicked ones, take your riches by force.
Kama utajiri wako kama iko katika wale waovu, chukua wa utajiri kwa nguvu.
Are you ready to take it by force?
Uko tayari kuchukua kwa nguvu?
If your marriage is in the hands of the wicked ones, you must take your marriage by force.
Kama ndoa yako iko mikononi ya wale waovu, lazima uchukue ndoa yako kwa nguvu zote.
If your children is in the hands of the wicked ones, take your children by force.
Kama watoto wako iko mikononi kwa wale waovu, chukua watoto wako kwa nguvu.
I don't know what you are looking from God for.
Mimi sijui nini unaangalia wewe.
You must take what belongs to you.
Lazima uchukue kilicho chako.
If you are ready to take what belongs to you, say, I am ready.
Kama uko tayari, sema niko tayari kuchukua kilicho changu.
Praise the Lord.
Libarikiwe jina la Bwana Yesu.
Are we ready to call our names?
Je, tuko tayari kuita majina yetu kila mmoja?
Are we ready to call our names?
Tuko tayari kuita majina yetu?
Number one, call your name.
Jambo la kwanza, ita jina lako.
The way you call that name,
Jina ile jinsi unapoita jina lako, hii ni hali ya chini sana.
it is too low. I want you to call that name
Nataka uite hilo jina lako
with all seriousness, with all boldness, with enough is enough.
na katika ule umakini wote ukimaanisha, na ule ujasiri, na ukisema imetosha, imetosha.
Am I talking to somebody?
Sijui ninaongea na mtu mmoja.
As you are calling your name, anybody who took your picture
Wakati unajiita wewe mwenyewe jina lako, kila mtu aliyechukua taswira ya picha yako katika madhabahu yoyote ya giza, ile picha yako itaenda kuwapa shida maadui zako.
to any altar of darkness, that your picture will trouble your enemies. If they take your name to any altar of darkness, as you call your name, your name will trouble them.
Kama walichukua jina lako katika madhabahu yoyote ya giza, wakati unaita jina lako, jina lako litawapa shida.
Are you ready to call your name?
Uko tayari kujiita jina lako?
Are you ready to call your name?
Uko tayari kuita jina lako?
Number one, call your name.
Jambo la kwanza, ita jina lako mwenyewe.
Number two, call your name.
Jina namba pili, ita jina lako.
Number three, call your name.
Namba tatu, ita jina lako.
Say anything that belongs to me
Chochote ambacho ni changu
in the house of my enemies, I take it by force.
katika mikono ya adui zangu, ninachukua kwa nguvu, ninachukua kwa nguvu, nachukua kwa nguvu.
I take it by force. I take it by force. Take your marriage. Take.
Omba, omba, chukua kwa nguvu, chukua kwa nguvu, chukua kwa Chukua kwa nguvu. Chukua. Chukua. Chukua, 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 chukua kwa nguvu. Chukua kwa nguvu.
Take it, take it. Take it, take it. Take it. Take your marriage. Take your anointing. Take your crown. Take your crown. Your riches. Your riches. Your riches. Your riches. Your riches. Take it by fire. By fire. By force. Take it now.
Chukua kwa nguvu.
In Jesus' name we pray.
Chukua. Katika jina la Yesu tumeomba.
Whether the enemy like it or not,
Na adui atake asitake,
anybody who refuses to let go
kila mtu ambaye hataki kuachilia kwa zile baraka zilizokuwa zako leo jioni hii, wakati unalala, hawataweza kuamka.
of your blessings, tonight, when they sleep, they will not wake up. I repeat again, anybody
Ninako tena narejea, mtu yeyote
that holding your testimony, holding your blessings, if they refuse to release your blessings, tonight, they will sleep and they will not wake up.
ameshika ushuhuda wako, ambaye ameshika baraka yako, kama wakikataa kuachilia hiyo baraka jioni ya leo, na